صارت روحي حبا في المنام إليك، رام كل قربا سيدي لبيك. قلبي في المدينة وجد السكينة، قال يا نبينا السلام عليك. قلبي في المدينة وجد.
Haya, ndugu wetu, wadada, Waislamu wote ambao wamefika hapa, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asanteni sana, nina furaha tele kuona vile mmefika kwa kiasi kwa hafla yetu ya leo ya iftar. Hii iftar tunafanya kila mwaka, tunakuja kukaa pamoja na Waislamu, sio tu wa Nairobi hapa, lakini wengine wametoka pembe zingine za nchi. Tuwe pamoja siku moja. Iko dada yangu pale Hamida Kibwana ambaye ndio ni katibu wangu, kila mara kwa mara yeye ndio anaandaa, mimi namwambia yeye fanya haraka, yeye ndiye anafanya kila kitu. Kwa hiyo nataka nitoe shukrani sana kwa Hamida. Kwa hivyo mimi nina furaha. Iftar ni kitu muhimu sana. Sasa manake sasa tuko katika mwezi takatifu ya Ramadhan. Na hii ni moja ya pembe tano za dini ya Kiislamu. Kwa wale ambao sio Waislamu ambao wako hapa, Islamu iko na pembe tano za Uislamu. Moja ni sasa hii ya kufunga, lakini wa kwanza naitwa kumcha Mungu, ya kwanza. Pili ni kutoa zaka, kusaidia maskini. Tatu ni kufunga. Nne ni ile ya swala, kusali na kusali mara tano, swala ya alfajir, swala ya dhuhur, alasir, magharib, isha. Alafu ya tano ni ya kufunga Ramadhan. Yani sorry, ya tano ni ya hija. Moja katika maisha yako mpaka uende kwa hija kule Maka. Hiyo ni pembe ya tano ya Islamu. Yule ambaye najua ni kabisa. Lakini mimi nimesoma ni Qurani kabisa. Kutoka Alif Lam Mim hadi Al-Baqara. Naelewa kabisa. Wale kafiri wengine hawaelewi. Takbir! Takbir! Hatua ambayo tumechukua tunajua. Kunataka kuelekea vile vile tunajua. Kuna wengine ambao wanaambia sisi tuingie pande nyingine, hiyo ni mzuri, lakini nasema bwana, jana wewe ulikuwa unasema sisi ni nyang'au. Leo wewe unatuambia sisi sasa leo tumekuwa malaika. Tumebadilika, tumekuwa kutoka nyang'au tulikuwa malaika namna gani? Kwa hivyo sisi wenyewe hatuwezi kudanganywa. Tunajua pale tunataka kwenda. Naambia watu wetu wasimame imara. Nina hakika tutafika. Nina hakika tutafika. Lakini hatutaki unafiki ya mtu ambaye anasema hapo mimi tumeweka mtego. Mtego. Waswahili husema mtego wa panya ushika waliomo na siokuwemo.
Sasa wale ambao waliweka mtego ndio mtego umewashika. Sisi tutaenda pamoja. Ama